Azam FC na Mbeya City ni timu mbili ambazo zilikuwa kwenye kundi moja katika hatua ya awali, hadithi ambayo itakuwa inazunguka sana katika vichwa vyao. Mchezo kama huu, assalamu alaikum popote pale ulipo, kutoka ndani na nje ya Jamhuri tukufu ya Muungano wa Tanzania. Burudani ya kabumbu imekwisha kuanza dhidi ya Dodoma Jiji. Ashraf Kibeku, Faridi Mzalendo, Kibeku tena ameweka pasi ya chini chini kule, ametoa mlinda mlango mpira ule, bado ipo tena, weka mpira ndani, amekataa Mbeya City. Amebabatiza kwanza, bado upo tena, weka mpira ndani kule, tip save, ameutoa mpira ule, ni kona hiyo hapo, ilikuwa kama masahala hivi, lakini save ya viwango vya hali ya juu. Pigaji ni Christian Mwasomola, pasi nzuri, akiweka cross ya ndani, gongo pa kichwa, umekuwa mwepesi sana kwa mlinda mlango, mithili ya uji wa mtoto ama uji wa mgonjwa. Juma Mbwana amepita pale pale, ni pasi nzuri sana ndani ya kisanduku, weka cross ya chini chini kule, ameondosha kwenye hatari, kenda kukamata na umekuwa mwepesi. Pasi ya chini kwa Rajab Shomvi, ameweka njiani, amekanyaga tena, nafasi kwa Azam FC, amekwenda chini, mwamuzi anamwambia oh, hii sasa ni mkwaju wa penalty. Mwamuzi ameita miguu 12 ya mtu mzima. Wachezaji wawili, hiyo hapo ilipita ya kwanza, akakanyaga kwa utulivu mkubwa mno hapa, akacheza mpira akasema mwamuzi, lakini hii akamwambia ni mkwaju wa penalty, lete hapa, mambo yasiwe mengi. Wa kwanza alikuwa ni Juma Hamadi akaenda chini, wa pili huyu alikuwa ni Athman Shila. Wacha tuone, 1 against 1, Tit on the space, Mkude ameweka mpira kambani. Ni chuma ya kwanza kwa Azam FC, akiutanguliza mpira kwenye net na anakwenda kutafuta dance za kucheza. Hizi zimeletwa na Jefta Kitamba la Bola, karibu kwenye show zake. Tumekuja kufanya kazi kubwa tuliyoitumwa. Shida ilianzia hapo, akaenda chini wa kwanza, lakini wa pili alikuwa ni Athumani Shila, akaenda chini.
Goli la kwanza kwa Azam FC
Mwamuzi akasema ni mkwaju wa penalty, akawaambia pale, na huu hapa akampeleka Mali Kiti, mlinda mlango alipelekwa sokoni aende akanunue bidhaa mbalimbali.
limefungwa na mchezaji jezi namba 43 Abdallah Ali Mkude. Azam FC goli moja.
Ndiyo, ni dakika 45 za kipindi cha kwanza. Salamu alaikum kwa mara ya pili, ni kusalimu popote pale ulipo, ima ndani ama nje ya Jamhuri tukufu ya Muungano wa Tanzania. Karibu tena kunako burudani ya kabumbu. Ni tayari ngoma imekwisha kuanza. Hiyo hapo, acha tuona na amemeleza, amepita pale pale, wa kwanza, wa pili na watatu. Weka jiwe lile limekula chuma. Halele. Hey. Tazama hii. Alikwenda kwa petipeti, alichomoa bakuli, akachomoa sahani, baadaye akaachia mkwaju ule. Ni mpira ambao ulimtesa mlinda mlango na bado hajaondoka sawa sawa. Imewekwa tena cross ya ndani kule, gonga mpira kichwa kule, amekwenda nje, wakati huo tayari ni offside.
Mabadiliko mawili kwa Azam FC,
Wekwa mpira ndani kule, amejaa kwenye neti.
ametoka mchezaji jezi namba 53 Juma Hamad Juma na anaingia mchezaji jezi namba 49 Nuhu Niko Lugangamila, lakini pia ametoka mchezaji jezi namba.
Samba sote ya maana, ikiwa na maana ya furaha ndani yake kutoka kwa Azam FC. Kuna ujumbe wanautuma hapo, na huu ujumbe ukawafikia Mbeya City. Lakini wakati huo huo, tazama hapa, ilikuwa ni jaribio ambalo lilifanya Azam FC, akaachia mwichi ule ukakaa kwenye kamba, akiweka mpira katika kamba.
Goli kwa Azam FC limefungwa na mchezaji jezi namba 62 Ikram Mohamed Hamis.
Ikram Hamisi, nyota ambaye ameingia kwenye kipindi cha pili na anawaadhibu Mbeya City. Shuti moja la maana, ni kama aliuma meno akatukania na akausweka mpira katika kamba.
Azam FC 2 Mbeya City 0.
Ni bao la pili. Ndiyo, ni dakika 90 ndizo ambazo zinatamatika. Uwanja wa Azam Complex Chamazi ni full time.
Watakuwa uwanjani majira ya saa 10 kamili za jioni.
Azam FC 2 na Mbeya City ni 1.
Asanteni na karibuni.
Dakika zote. Mimi ni superstar wa zamani Isa Suleiman. Bye bye, usiku mwema.